Ni saa 12 kamili za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii, waombolezaji nchini Uingereza waendelea kutoa heshima zao za mwisho usiku kucha kwa Malkia Elizabeth wa Pili katika kanisa la Mtakatifu Giles. Rais mteule wa Kenya Dr. William Ruto kuapishwa hii leo kuwa rais wa tano wa taifa hilo. Je, wachambuzi wa mambo wanazungumziaje suala la rushwa na ufisadi katika serikali ijayo?
Hilo ni wazi kwamba kupigana na ufisadi lazima rais akomeshe yeye katika wale marafiki zake na jamii yake na wandani wake, wakiongoza kwa mfano mwema raia.
Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ajigamba vikosi vyake kushambulia na kukomboa kilomita za mraba 6,000 za ardhi yake iliyochukuliwa na Urusi. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na msomaji ni Fatma Abdalla.
Shukran Martha. Waombolezaji nchini Uingereza wameendelea kutoa heshima zao za mwisho usiku kucha katika jeneza lililobebwa mwili wa Malkia Elizabeth wa Pili lilipopumzishwa katika kanisa la Mtakatifu Giles. Hapo awali Mfalme Charles wa Tatu sambamba na watoto wengine wa Malkia Anne, Andrew na Edward walishiriki pia katika mkesha wa ibada. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema vikosi vyake vinaendelea na mashambulizi yao ya kukabiliana na mashambulio mashariki na kusini mwa Ukraine ambayo anasema tayari yamekomboa karibu kilomita za mraba 6,000 za ardhi. Lakini katika maeneo mengi majeshi ya Urusi yanaonekana tayari wameshakimbia maeneo hayo, huku Moscow akisema wanapanga mbinu mpya ya mashambulizi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Mexico, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amepongeza kile alichokiita maendeleo makubwa ya Kiev.
What they have done is been out, and of course it's benefited from significant from the United States and many other Ukraine has
Kimsingi Ukraine inapigania nchi yake kwa ajili ya mustakabali wa watu wake. Warusi waliopo si wao, Ukraine sio yao, Ukraine si ya Urusi, ni ya watu wa Ukraine, na huo ndio utofauti mkubwa uliopo kwa watu wenye uzalendo kwa taifa lao.
its needs prosecute this offensive, has won back
Nadhani tunaanza kuona matokeo sasa.
land that was seized by Russia's aggression.
Mtawala wa kijeshi wa Burkina Faso Kanali Paul Henri Sandaogo amemfuta kazi waziri wake wa ulinzi. Katika amri mbili zilizosomwa kwenye runinga ya kitaifa, mkuu wa jeshi la junta amesema amemfukuza kazi Jenerali Barthelemy Simporé na kuchukua jukumu hilo yeye mwenyewe. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Taarifa hizo hazikutoa sababu za mabadiliko ya baraza la mawaziri nchini humo. Kanali Damiba alitoa mamlaka mwezi Januari mwaka huu, huku akiishutumu serikali iliyopita kwa kushindwa kutatua matatizo ya taifa hilo la Afrika Magharibi, ikiwa ni pamoja na uasi wa Kiislamu. Maelfu ya watu wameuawa katika ghasia hizo na karibu watu milioni 2 wamekimbia makazi yao.
Na polisi magharibi mwa Australia wanasema mwanaume mmoja ameuawa na kangaroo ambaye alikuwa akimfuga kama mnyama wa nyumbani, hiyo ikiwa ni shambulio la kwanza mbaya zaidi kutokea katika zaidi ya miaka 80. Wahudumu wa afya waliitwa ili kutoa huduma ya kwanza kwa mtu huyo, lakini kutokana na fujo za mnyama yule walishindwa kutoa huduma. Polisi katika eneo hilo walilazimika kumpiga risasi kangaroo huyo ambaye wanaamini kuwa alimvamia mtu huyo mapema siku hiyo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla akiwa hapa Dar es Salaam. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia FM na redio shirika. Nchini Tanzania ni Radio 1 na Radio Kwizera kule Ngara. Nchini Kenya ni Nyota FM na Voice of Karamoja huko Uganda. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Hii leo uko nami Martha Saranga. Waombolezaji nchini Uingereza wameendelea kutoa heshima zao za mwisho usiku kucha katika jeneza lililobeba mwili wa Malkia Elizabeth wa Pili lililopumzishwa katika kanisa la Mtakatifu Giles. Hapo awali Mfalme Charles wa Tatu sambamba na watoto wengine wa Malkia Anne, Andrew na Edward walishiriki pia mkesha wa ibada. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Ulikuwa ni usiku wa maombolezo kwa maelfu ya watu kujitokeza katika mji mkuu wa Scotland, Edinburgh, katika mkesha wa kumwaga malkia, huku wengine wakionekana kulia, kukunja goti na wengine wakiinamisha vichwa kama ishara ya heshima kwa malkia. Waombolezaji walianza kujitokeza kanisani hapo saa 1:30 usiku hapo jana, Huku huduma zikitolewa usiku kucha, ikiwemo vinywaji moto kuweza kusaidia watu kupambana na baridi kali ya usiku. Licha ya msururu mrefu wa waombolezaji, lakini watu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi na wakazi wa mji huo hawakuonekana kuchoka, huku wakielezea kutaka kuwa sehemu ya walioshuhudia wakati huu muhimu kihistoria na kutoa heshima zao za mwisho kwa malkia.
Kikubwa ni kutoa heshima. Alikuwa na mchango mkubwa wa maisha ya kila mmoja, wazazi, bibi, babu na mimi pia nafikiri. Kwa mimi kuwa hapa Edinburgh sio swali.
Amehamasisha kila mmoja, kama unavyojua, ametimiza wajibu wake. Alikuwa ni bibi wa kila mmoja.
Alikuwa ni mtu aliyehamasisha kila mmoja na alikuwa sehemu ya maisha yetu kwa muda mrefu, na nafikiri ni muhimu kumtolea heshima ya mwisho.
Watu kutoka mataifa mbalimbali pia walijitokeza. Miongoni mwao ni Elizabeth Mbulaiteye ambaye anatoka nchini Uganda, lakini kwa sasa anaishi Glasgow. Amesema alipanga foleni yeye na watoto wake tangu mchana kuweza kutoa heshima za mwisho na pia kuwa sehemu ya tukio hili muhimu.
Taarifa yake Halima Nyanza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vyake vinaendelea na mashambulizi yao ambayo anasema tayari yamekomboa karibu kilomita za mraba 6,000 za ardhi. Katika maeneo yaliyo mengi vikosi vya Urusi vinaonekana kuzidiwa na kukimbia, ingawa Moscow ikisisitiza kuwa vikosi vyake vinaendeleza mpango wake wa vita vitaendelea hadi malengo yote yatakapotimizwa. Akizungumza mjini Mexico, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amepongeza juhudi za hivi karibuni za vikosi vya Ukraine.
What they have done is been very methodically planned out.
Walichokipanga kwa utaratibu na bila shaka kimefanikiwa, na msaada mkubwa ni kutoka kwa Marekani na nchi nyingine nyingi katika suala la kuhakikisha kwamba Ukraine ina vifaa vinavyohitajika ili kukomboa ardhi yake iliyochukuliwa na Urusi.
And of course, it's benefited from significant support from the United States and many other countries in terms of making sure that Ukraine has its hands the equipment it needs to land that was seized by Russia's.
Mwandishi wa BBC anasema mafanikio hayo ya ghafla yamedhihirisha kwamba uungaji mkono wa washirika wa Ukraine umezaa matunda. Hata hivyo, bado hali hiyo inazusha maswali kwamba Rais Putin anaweza kufanya nini ikiwa atashindwa. Hadi leo kumekuwa na mashambulizi ya kulipa kisasi dhidi ya miundombinu ya raia. Kremlin pia imethibitisha kutumia silaha za nyuklia. Tuelekee nchini DRC. Kiongozi wa chama cha kisiasa cha UNC Vital Kamerhe amewasili jijini Goma hapo jana, ambapo alikutana na baadhi ya raia akiwahamasisha kuhusu amani na usalama mashariki mwa Kongo, ambako makundi ya waasi yamekuwa yakiyumbisha usalama wa taifa hilo kwa muda mrefu. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Kiongozi wa muungano kwa ajili ya taifa la Kongo UNC Vital Kamerhe aliwasili Jumatatu Septemba 12 jioni huko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Aliposhuka kwenye ndege alilakiwa na wajumbe wa kamati ya shirikisho la chama chake cha UNC na baadhi ya vyama vinavyomuunga mkono Rais Felix Tshisekedi. Akishangiliwa na wanasiasa na baadhi ya raia wa msafara wake ulielekea katika uwanja wa afya jijini Goma, ambapo alifanya mkutano maarufu na kuwataka raia waishio mashariki mwa Kongo kufanya kila juhudi za kuimarisha amani na usalama nchini Kongo.
Amani na kumaliza vita kwetu inadépendre kwanja na shi wenyewe. Kama shi wenyewe tuko na ubaguzi kati yetu, hatusikilizane, shetani ataingia ndani na atashinda vyote. Iko vile macommunautés yote iko hapa.
Vital Kamerhe alilaani vikali pia makundi ya waasi na kuwataka vijana wa taifa la Kongo kujiunga na jeshi la Kongo kuliko kujiunga na makundi ya waasi hatarishi dhidi ya taifa la Kongo na majirani wake barani Afrika.
Hatuwezi nalialia kila siku kutuma basoda kuvita, bale bale balishachoka nabo si batu iko vile. Inafaa tuanze kujenga jeshi pole pole na akili. Hivi mabarrières vyote batavitosha, mtu asikie kubadanganya hapo.
Huko wanasiasa wasioegemea upande wowote wamesema lililo bora zaidi ni wanasiasa wa Kongo kutekeleza ahadi zao kwa matendo dhidi ya raia, lakini pia kufanya siasa kwa manufaa ya raia wake, kama anavyoeleza Kisuba Jemima akiwa jijini Goma.
Isikuwe tu kusema kwa midomo, lakini atimize yale ambayo anatulaga. Isikuwe kukuya tafuta kura akiye tupatia maneno ya sukari, lakini na hata vitimiza. Wasikuye huku kututafuta kutupendeza kwa kinywa tu, lakini hatuone mafanikio yao. Hii maneno yote wanasemaka waiweke kwenye matendo.
Hii ni ziara ya kwanza ya aliyekuwa kiongozi wa ofisi ya rais wa DRC Felix Tshisekedi na mkuu wa chama cha kisiasa cha UNC Vital Kamerhe kutembelea mashariki mwa Kongo DRC baada ya kuachwa na sheria ya Kongo. Itakumbukwa kwamba Vital Kamerhe aifanya ziara yake mashariki mwa Kongo wakati jeshi la Kongo na hilo la Uganda washirikiana kupambana na maadui wa usalama mashariki mwa Kongo DRC.
Ni taarifa yake Chube Ngorombi kutoka Goma. Msikilizaji, unaweza kutembelea tovuti ya BBC Swahili na kusoma taarifa kemkem ambazo ziko hapo, kama hii ya Malkia Elizabeth wa Pili, maisha yake kabla ya kuwa malkia. Bila shaka unaweza kutembelea hapo na kusoma hii, binti wa kifalme ambaye hakutarajiwa kamwe kutawala alijikutaje katika orodha ya kutwaa kiti cha enzi. Lakini pia iko nyingine hapa inasema picha za Malkia Elizabeth wa Pili na matukio yake Afrika. Lakini nyingine, safari ya mwisho ya malkia na simulizi ya aina yake. Tembelea tovuti ya BBC Swahili kujisomea taarifa hizo kwa kina. Na sasa tunaelekea viwanjani kwake Omari Mkambara.
Mbona hii sauti imetokea vipi? Kwema?
Kwema, karibu.
Unajua Malkia alikuwa anashabikia timu gani? Malkia alikuwa mshabiki mzuri kabisa wa klabu ya Arsenal pale nchini England, na ndio moja kati ya klabu ambazo ziliwahi kualikwa kwenye kasri kule.
Lakini pia alikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mchezo wa mbio za farasi.
Na utotoni mwake alikuwa anacheza michezo ya rede. Kuna video moja alikuwa anacheza michezo ya kuruka. Sasa kwa huku kwetu tutakuwa inaitwa rede, lakini kule kwao sasa sijui wanahitaji alikuwa rede yani.
Rede.
Chukua hiyo kama ulikuwa kukutana nayo.
Sawa, nimekumbuka nilikuwa nacheza rede ya mchanga.
Mimi sina mkulu kumwao. Aha, Esther hajawahi kucheza atakuwa fundi mitambo. Naam, na moja kwa moja nianzie pale pale nchini England ambako mechi tatu za Premier League zimeahirishwa ambazo zilikuwa zichezwe weekend hii kutokana na mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili. Mechi nyumbani ya Liverpool na Chelsea, ya Leeds na United, lakini mechi ya Brighton pamoja na Man United pia Brighton pamoja na Palace zimeahirishwa, na mechi zingine zitachezwa kama kawaida katika tarehe 16 mpaka tarehe 18 Septemba, na baada ya hapo itakuwa ikipisha ile mazishi ambayo itakuwa inafanyika siku ya Jumatatu ya Septemba 19. Lakini ni kujuza tu kwamba leo ni siku ya usiku mkubwa wa Ulaya au ligi ya mabingwa barani Ulaya itakuwa ikichezwa leo kwa michezo takriban 8, ambako Liverpool watakuwa wanacheza na Ajax, mechi Liverpool akiwa wenyeji, na Liverpool atamkosa beki wake wa kushoto Andrew Robertson ambaye ameumia goti, kwa hiyo atakosa mchezo huu. Wajerumani wa Bayer Leverkusen wao watakuwa nyumbani kualika wa Hispania wa Atletico Madrid. FC Porto ya nchini Ureno wao watakuwa wanacheza na Club Brugge, wakati Viktoria Plzen wao watakuwa wanawaalika International Milani ama Inter Milani. Mechi kali kabisa usiku wa leo itakuwa ni the Bavarian Bayern Munich wakiwa Allianz Arena wakiwaalika FC Barcelona chini ya Xavi, ambayo watakuwa wanatafuta kupindua mambo kutokana na miaka mingi ya karibuni Barca wamekuwa wakifungwa na Bayern Munich. Sporting Club do Portugal wao watakuwa wanawaalika Waingereza wa Tottenham Hotspur, wakati Wafaransa wa Marseille watakuwa dimbani kucheza na Frankfurt. Lakini nchini Tanzania kutakuwa kuna michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara ambayo itakuwa ikiendelea tena leo hii. Watoza ushuru wa Mbeya City watakuwa wanawaalika waoka mikate wa Azam au matajiri wa Azam FC, mechi ikichezwa kule Mbeya. Lakini bingwa mtetezi wa ligi hiyo Young Africans au unaweza kata timu ya wananchi watakuwa kwenye dimba la Taifa kukabiliana na wakata miwa wa Mtibwa, Mtibwa Sugar. Hizo ni mechi mbili pekee za ligi kuu Tanzania bara. Lakini usajili kwa wachezaji huru ulikuwa ukiendelea duniani kote, na hapo jana klabu ya Wolverhampton Wanderers walifanikiwa kumsajili mchezaji wa zamani wa Chelsea Diego Costa kwa uhamisho bure hadi mwishoni mwa msimu. Nyota huyu mwenye miaka 33 alikuwa hana timu tangu ambapo klabu yake ya Atletico Mineiro ya nchini kwao Brazil kuachana nayo mwezi Januari. Costa alikamilisha vipimo vyake vya afya Alhamisi na ya wiki iliyopita, lakini jana alitambulishwa rasmi kuwa nyota mpya wa klabu ya Wolverhampton Wanderers akichukua nafasi ya mchezaji mpya Salza ambaye aliumia goti kwenye mechi ya kwanza ya ligi kuu ya soka nchini England. Lakini hapo hapo nchini England, Newcastle United wamemsajili goalkeeper Loris Karius kwa mkataba ambao utampeleka mpaka mwezi Januari akiwa kipa wa msaada baada ya kuumia kwa goalkeeper wa namba 2 wa msaada. Huyu ni Karl Down, na ikumbuke kwamba goalkeeper namba 3 wa namba 2 wa Newcastle alijiunga na Manchester United, si mwingine bali ni Martin Dubravka.
Lakini meneja wa timu ya taifa Wales Robert Page amesaini mkataba mpya wa miaka 4 kuendelea kuitumikia timu hiyo ya taifa, na mkataba wake ulikuwa unamalizika baada tu ya kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia ambayo itakuwa ikipigwa kule Qatar kuanzia Novemba. Na sasa tuseme kwamba jamaa atakuwepo sana, na kocha huyu alichukua nafasi ya Ryan Giggs ambaye aliondoka kwenye timu hiyo ya taifa. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi, Martha.
Shukran Omari Mkambara.